Kwa majina naitwa Sakina Makabu, ni meneja masoko wa kampuni ya simu ya Halotel. Katika kuelekea kuadhimisha miaka 7 ya kampuni yetu, leo tukishirikiana na taasisi ya tiba ya mifupa kutoka Muhimbili MOI, tuko pamoja hapa katika kuchangia damu kutoka wafanyakazi wa kampuni yetu ya simu ya Halotel ili kuweza kusaidia uhitaji wa damu kama Wizara ya Afya vile ambavyo inatuhamasisha kwa uhitaji wa damu kwa wenzetu ambao wana magonjwa mbalimbali, wajawazito, watoto au ambao wamepata ajali au emergency. Hivyo katika kuunga mkono juhudi za wizara yetu ya afya, lakini vile vile katika kutoa kwa jamii yetu, leo kampuni ya simu ya Halotel na wafanyakazi wote tumeungana pamoja kuweza zoezi hili la kuchangia damu ambayo itaenda kutumika kwa matumizi mbalimbali. Kama nilivyosema mara ya kwanza kwamba tunaelekea kuadhimisha miaka 7 ya Halotel kuendelea kutoa huduma bora kwa Watanzania, na kwa sasa tunaendelea kuenea Tanzania nzima katika mtandao wa 4G. Kwa hiyo tunapenda kuambia wateja wetu kwamba tupo na nyie katika mawasiliano, lakini vile vile tupo na nyie katika huduma za kijamii kama hizi. Lakini napenda kuchukua nafasi hii pia kutoa rai kwa taasisi mbalimbali za kijamii, taasisi za private kuweza kuendelea kusaidia au kuhamasika kufanya zoezi kama hili ili tuweza kusaidia wenzetu ambao wana uhitaji. Asanteni sana, nashukuru sana.
Naitwa Juma Saidi, natoka taasisi ya mifupa MOI. Mimi ni mtaalamu wa dawa za usingizi na ganzi. Tunashukuru wenzetu wa Halotel wametuita hapa kuelekea kuadhimisha miaka yao 7 ya kutoa huduma hapa nchini kwetu. Tunashukuru tumekuja hapa kwa ajili ya zoezi la kuchangia damu. Mwitikio ni mkubwa kama tunavyoona, though MOI tunahitaji kwa siku chupa 35 mpaka 40 kulingana na nature ya wagonjwa tunaowahudumia pale, though mahitaji bado ni makubwa, kwa tunaomba taasisi nyingine za serikali, mashirika ya umma na NGO mbalimbali zijitokeze kuiga mfano wa wenzetu wa Halotel ambao wametualika hapa kuja kutoa damu.
Labda ni magonjwa gani ambayo yanaongoza zaidi kwa uhitaji wa damu?
MOI sasa tunapokea majeruhi na wagonjwa ambao wengi wao wanahitaji operations. Kwa na operations nyingi za MOI zinahitaji damu kwa sababu mgonjwa anaweza kupoteza damu wakati wa ajali au wakati wa operation yenyewe. Kwa hiyo clients wetu wengi wanahitaji damu. Kwa hiyo ndio maana tunajaribu kuwahusia jamii kuendelea kuwa na moyo wa kujitolea kuchangia damu ili tuendelee kusaidia wenzetu wenye uhitaji walioko hospitalini.
Kwa jina naitwa Dalili Musa, ni mkuu wa kitengo cha Network Operator Halotel NOC. Nimechangia damu kwa ajili ya kusaidia watu wengine wenye matatizo. Mtu yeyote ambaye ni Mtanzania ana matatizo ya damu popote pale dunia, popote pale Tanzania, inaweza ikamsaidia kwa muda wowote ule. Kwa hiyo nashukuru sana uongozi wa Halotel kwa kutuletea hii program hapa ofisini, lakini pia napenda niushukuru uongozi wa MOI ambao ndio wanaiendesha hili zoezi. Lakini na cha mwisho napenda kuhamasisha watu wengine ambao wanasikiliza, ambao wananiangalia, wajitokeze kuchangia damu, kwa sababu shida hujui ni muda gani litakao kupata wewe au familia yako au mtu yeyote yule ambaye yuko karibu yako. Kwa hiyo jitolee damu kwa ajili ya kusave life.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.